Msalala oye! Bulyanhulu safi! Mbona mmepoa? Hebu piga kelele kwa smile tuone. Jamani, mimi kwa majina naitwa Iddi Kassim Iddi, ndiye kijana wenu, mbunge wenu wa jimbo la Msalala. Mtaniwia radhi, ninaongea kwa utaratibu kwa sababu ya majukumu. Toka asubuhi niko kwenye ziara katika vijiji mbalimbali, lakini pia kulingana na hali ya hewa, na niwashukuru kwa heshima hii mlionipatia leo mimi kuwa mgeni rasmi wa jambo letu hili la Msalala Maendeleo Awards. Niwapongeze watakaoenda kushinda wote. Mimi kama mbunge wenu niko pamoja na nyinyi, lakini niseme tu niende moja kwa moja. Una jambo au nimalize moja kwa moja? Nimalize. Ikiwezekana niruhusu nikapumzika, unasemaje? Naam. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimeona tuzo mbalimbali hapa zikishindaniwa na vijana wetu wa hapa hapa. Nimeona kuna wakina mama ntilie, nimeona kuna vijana wenye ushawishi, nimeona kuna wasanii mbalimbali. Lakini nataka niseme tu kwamba mimi kama mbunge wenu kwenye sekta ya michezo na sanaa tumejipanga kuhakikisha ya kwamba tunatimiza ndoto zenu ambazo nyinyi mnazo. Ni swala la muda tu. Mambo mazuri yanakuja. Tumeanza na kuhakikisha kwamba tupambane na changamoto ambazo zitatufanya twende tukatimize yale ambayo nyinyi wenyewe mnataka kuyatimiza. Na ndio maana tulikuwa tunajikita katika vijiji mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme ili kuwawezesha wasanii wetu na vijana wetu waweze kufanya kazi zao kwa urahisi kwa kutumia teknolojia ya mtandao na mambo mengine. Na ndio maana sasa tumeanza harakati za kupeleka umeme vijiji vyote. Vijiji vyote jimbo zima ambavyo havina umeme vinaenda kupatiwa umeme. Kwa hiyo maana yake watu wa Busindi, Busolwangili na maeneo mengine wataenda kutumia umeme huo. Lakini tunajikita kupambana na miundombinu ya barabara, na niseme tu nitakapokuja nadhani mara nyingine nitakuta Bulyanhulu hii imebadilika. Leo umeona giza giza, lakini tayari tumepatiwa, tunaenda kujenga kiwango cha lami kilomita 1 na tunaenda kuweka taa za barabarani ili mji wetu ung'ae. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashindano mengine msisite kuyaleta. Inawezekana kwa mara hii kukawa kuna changamoto. Changamoto nyingi, lakini nataka niwatie moyo kwamba mara nyingine hamtapambana na changamoto nyingine. Tahakikisha ya kwamba tunaliweka vizuri, na kwa kuwa haya sisi tunasema mashikoro mageni kwa sababu ndio yamekuja mashikoro mageni na tumeyapokea. Sasa nataka niwaahidi kama mbunge wa jimbo la Msalala, mara nyingine tutawashika mkono moja kwa moja ili mtimize haya ambayo mmeyatimiza. Lakini tutahakikisha ya kwamba tunawajenga vijana wetu katika uwezo ambao waende wakapokee tuzo hizo wanaostahili kupokea tuzo hizo. Na kwa wale ambao hawatastahili kupokea tuzo hizo, basi wasipokee kwa sababu hawastahili kupokea tuzo hizo. Lakini kwa sasa kwa kuwa limeanza, liende. Mara nyingine tutawatengeneza vijana wetu mapema kabisa. Na tayari leo nimemwelekeza afisa utamaduni kuhakikisha kwamba anashirikiana na nyinyi katika kuhakikisha kwamba tunaandaa. Na hivi karibuni tunaenda kuandaa tukio moja kubwa sana, nitawaalika. Tunataka wakina mama wote wa Bugarama na wakina mama wote wa Bulyanhulu tufanye jogging. Tutafanya jogging kwa tunataka tuamshe kata hizi mbili, kwa maana kata ya Bulyanhulu na kata ya Bugarama, wakina mama wote. Tayari tumeshaanza maandalizi, na nishukuru kampuni yetu ya Bulyanhulu imekubali tayadhamini matembezi hayo ya kina mama. Ni wakina mama tu, wakina baba hapana, wakina mama tu. Kwa hiyo tutawaalika na nyinyi tuweze kuungana katika tukio hilo. Itaambatana na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya ujasiriamali kwa kina mama ili waweze kutumia fursa nyingi ambazo zinapatikana katika maeneo yetu kujikwamua kiuchumi. Lakini pia sanaa, tunaendelea kuangalia namna gani ya kuboresha sanaa zetu. Kwa hiyo nitakuunganisha na afisa utamaduni, lakini pia tunajipanga mwaka kesho baada ya kilimo kufanya bonanza moja kubwa sana ambalo litajumuisha wasanii wetu wote, kwa maana tasnia ya uigizaji, bongo flava, uchekeshaji, netball, wakimbiza kuku na mambo mengine.
Na tayari nimeshaongea na waziri, atakuja kulizindua bonanza hilo na itafanyika hapa hapa Bulyanhulu, bonanza moja kubwa sana la kihistoria. Kwa hiyo tujipange kupokea matukio makubwa kama hayo. Mimi nisingependa kuwachosha na nisingependa kuongea maneno mengi, kwa sababu maneno mengi watayazungumza hapa wanaowania, lakini mimi niseme tu kwamba nawapongeza sana kwa kutuona wana Bulyanhulu, lakini wana Msalala, na muendelee kuja. Mje, mje, mje. Msalala ni sehemu salama kwa ulinzi na usalama tumejipanga, lakini pia kiuchumi tumejipanga. Lakini maeneo haya leo umeona changamoto ya mvua ndio imesababisha kidogo kuwa hapa, lakini mvua hii tumeendelea kuhitaji, hali ya hewa ni mbaya, kwa hiyo tukaona ni bora mvua kwanza inyeshe, alafu baadaye tujumuike katika kufurahia. Na niendelee kutumia hadhara hii kuomba wananchi wote kwamba hali ya hewa kwa sasa sio nzuri. Jamani, tunapofurahia mambo kama haya mazuri, tukumbuke kutunza vyakula nyumbani. Hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo vyakula vyote vilivyoko nyumbani tusiende tukaviuza. Hali ya hewa sio nzuri. Lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunagawa mbegu za pamba bure. Tumeleta mbegu za pamba bure ili wakulima wetu muweze kulima mazao ambayo yanaendana na hali ya hewa. Kwa hiyo kusema hayo, mimi niwapongeze sana, niwashukuru sana. Sasa niko tayari kwa ratiba, lakini naomba sasa kwa niaba ya wanamsalala na wengine wote, ikiwapendeza mimi mnipe ratiba ya mwisho, afu nitamwacha mheshimiwa diwani hapa wa kata ya Bugarama niwakilishe. Asante sana. Niwasapoti. Zawadi gani? Risala iko wapi sasa? Soma sasa risala tuone.
Tupige makofi mgeni rasmi tafadhali.
Asante.
Karibu mheshimiwa uketi.